Amen.
Kwa kweli mimi hapa sijamaliza hata mwaka tangu nimeingia hapa, lakini matendo niliyoyapata hapa ni makubwa sana.
Amen.
Nimeingia nilikuwa sijui nina matatizo, baada ya kuhudhuria hapa ikajulikana na matatizo, nimefanyiwa operation kwa mkono wa baba.
Amen.
Na kweli huwa ni vigumu kwa mtu ambaye anajulikana na ugonjwa wa sukari kufanyiwa operation ya mkono, lakini neema ya Mungu ilisimama. Nilipona kwa muda mfupi sana.
Amen.
Kisukari sasa hivi nakisikia kwa jirani, sina sukari
Wewe. Amen.
kwa kweli. Soda pamoja, chai ya sukari, kila kitu nikipima nakuta ni
Wewe Jesus.
Haya ndio matendo makuu ambayo kwa kweli nimeyashuhudia kwa muda mfupi ambao nimeuona nikiwa na baba yangu hapa.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana na akubariki, akuzidishie siku zaidi ya siku, fikie miaka zaidi ya sisi tuliyoifikia, tukuone vijukuu na vitukuu,
Amen. Amen. Amen.
uendelee kwa viwango vya juu baba.
Amen.
Nilipofika hapa, nimefika nilikuwa najisikia kama moyo unaniuma sana, sifahamu ni nini, lakini namshukuru Mungu baada ya prophet kutamka yale maneno hapa mbele nijisikia tofauti sana, nisikia hadi mwili unatetemeka, afu baadaye ile hali ikatoweka kabisa.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hilo, lakini pia namshukuru hata kwa Jumapili iliyopita mafundisho yote ambayo prophet anatoa. Namshukuru Mungu anaendelea kunijenga na naamini ataendelea kunijenga zaidi. Amen.
Amen. Chapia Bwana.
Nina ushuhuda ambao nikianzia Novemba na Disemba, Mungu ametenda vitu vikubwa na mambo mengi yasiyoelezeka. Kwa kweli namshukuru Mungu kupitia babangu. Kuna kitu nilimwahidi dadi, namshukuru Mungu aliniwezesha kwa wepesi ambavyo sikutegemea. Nilikitimiza kabla hata siku ya jana. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hilo, na toka hapa ambavyo nilitimiza hiyo nadhiri yangu, nimemwona Mungu kwa mkono wa tofauti. Mungu amenizidishia zaidi ya hapo.
Amen.
Yaani kuna vitu najifunza kupitia babangu. Dadi kila siku anasema kwamba kumtunza nabii sio lazima utoe vitu vikubwa, umnunulie gari, shamba, kwa vitu vidogo vidogo. Mimi kupitia vitu vidogo vidogo Mungu kwa kweli ananibariki. Sasa hivi sipungukiwi pesa kwenye mkoba wangu, hata kama ni shilingi 10,000, lakini namshukuru Mungu kupitia yeye.
Amen.
Nikitoa mimi nazidishiwa. Kwa kweli amenitendea vitu vikubwa vikubwa vikubwa.
Amen.
Niliambiwa kwamba nikitimiza nadhiri mshahara nitaongezewa. Niliongezewa mshahara kabla ya mwisho mwezi kuisha.
Amen. Chapia Bwana makofi.
Bosi wangu alifika akaniambia, unataka ongeza mshahara? Nikamwambia basi nitajiongezea laki kuanzia hapo ambapo unanilipa. Akasema hapana, ongeza tena. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli ameniongezea ambapo Dadi, Mungu azidi kukutunza, Mungu azidi kukuzidishia.
Amen. Amen.
Ukiongezeka wewe kiuchumi, mimi nimeongezeka, kanisa zima limeongezeka.
Amen. Amen. Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu babangu wa kiroho. Toka nimekutana naye kanibadilisha, maana nilikuwa baba akinitafutia kazi, yaani nafanya kazi kwa wakati mchache naacha. Yaani kila kazi nikipata, nikipelekwa gereji nafanya miezi mingapi naacha. Lakini toka nimekutana na mtumishi wa Mungu baba yetu wa kiroho, sasa hivi niko kazini mwaka wa pili huu.
Amen.
Ushuhuda wangu mwingine ni juu ya mama yangu. Ilipofika tarehe 30 mwezi wa 9 kuamkia tarehe 1 mwezi wa 10. Mwezi wa 10 ulikuwa ni mwezi wangu wa limbuko. Kwa hiyo yani kuamkia ule mwezi mama akapigwa paralyze. Kwa hiyo yani tarehe 1, jifikirie tarehe 1 alafu mtu ana paralyze. Haongei, asemi wala hali, analishwa kwa mipira, anapumulia mipira. Ile pale iliniuma sana mpaka machozi yenyewe akadondoka. Nikampigia papa simu, nikaongea naye, nikamwambia mama anaumwa sana, haongei na yani anaumwa sana. Papa akaniambia tutaomba. Kwa hiyo sikujua kama aliomba. Aliniambia tu tutaomba, tukaishia hapo. Hiyo siku ilipoisha, kesho yake wakanipigia simu akaniambia mama yako sasa hivi anaendelea vizuri, sasa hivi anaangalia watu.
Anawatambua.
Amen.
Nikamtumia papa message nikamwambia sasa hivi mama anatambua watu, anaangalia watu, anatambua. Akaniambia kwamba hivyo hivyo ataendelea mpaka atarudi katika hali yake ya kawaida.
Amen.
Namshukuru Mungu mpaka kipindi hichi mama amefikia na alikuwa haongei, hawezi kumuelewa. Kama anapendaga kuongea na mimi, akiongea na mimi anaongea simuelewi, lakini naitika, yani siseme kama mtu tu unamtia moyo unamuelewa, unamuitikia eh eh eh. Sasa hivi imefikia hatua mama ananiita jina, ananieleza, ananiambia sasa hivi imefikia wapi, ananieleza, japokuwa imefikia hatua chache tu, sasa hivi anatembea kwa fimbo mama. Ni kwa sababu ya utukufu wa madhabahu hii na papa.
Amen. Amen. Utukufu kwa Bwana. Haleluya.
Jamani, mliokaa tusimame. Kama unaumwa unapona. Simama kama